Zitakuja changamoto toto, sweetie I know, tutapitia misoto toto. Najua unanipenda mchumba, najua unanipenda Lazizi, imba kwa nguvu, sema sura nini nini kufanana moyo wako, moyo wangu kupendana, sema kwa nguvu, sema mchumba, wambie hauko single, siko single, mchumba, wambie hauko single. Somebody say yeah, yeah. Sema wow, wow. Sema Mbosso Khan. Sema Mbosso Khan. Chuki mkichukia hamtushughulishi, sisi na masufuria haitakati kwa hiki. Debe tupu, debe tupu, acha zangu kelele. Bure mwajikausha sauti, acha zako kelele. Tandika mkeka ukae utulie, acha zako kelele. Sisi bado bado, acha zako kelele. Asema huyu hapa huyu, nampenda mama, huyu hapa huyu, ananipenda. Zungusha mduara, zungusha mduara. Atanasa twende tiriri, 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 onyeshe tiriri, uone tiriri, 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 tiriri.
Wahenga wanasema kwamba kila mwamba ngoma huvutia kwake, Na mcheza kwao hutunzwa, by the way, si unajua.
Uvutia kwake. Mm, sure. Yeah, sure.
So issue ya Kenya na Tanzania, kila mtu amekuwa akijisifia kwa nafasi yake. Tumeona kwenye michuano ya CHAN this year, tumeona kwamba Wakenya walikuwa wanajisifia sana kwamba bana, tumewapiga Morocco na vitu vingine kama hivyo. So Watanzania kwamba hatuwawezi kwenye soka, lakini kuna vitu tofauti tofauti hapa mimi ningependa kuvichambua kwa nafasi moja baada ya nyingine. Hapa kuna issue ya muziki, lakini pia kuna issue ya comedy, lakini pia kuna issue ya content creation, pia kuna issue ya sports, lakini pia kuna issue ya filamu, lakini pia kuna issue ya siasa, lakini pia mwisho kuna issue ya models.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Tunaongelea masuala mazima ya mitindo. Kwa moja kwa moja ningependa kuanza ni issue ya muziki. Bwana, ukizungumzia yupi yuko mbele na yupi yuko nyuma kati ya 255 na 254, kwenye issue ya muziki moja kwa moja, Tanzania tuko mbele ya Kenya, kwamba hawajatupita kwenye muziki.
Okay. Mm.
Tunavyojua muziki umeenda international zaidi ni muziki wa Tanzania kuliko muziki wa Kenya. Lakini kwenye issue ya comedy bana, Tanzania tuko nyuma ya Kenya.
Mhm.
Comedy Kenya wametuzidi kwa nafasi fulani.
Ah, kwamba comedy wanatuzidi.
Wametuzidi.
Da, noma sana.
Ukizingatia kuna comedians ambao tulishawajua before. Kuna comedy jamaa anaitwa Eric Omondi, watu ambao tayari walishakuwa wameenda viral zaidi.
Mm. Yeah, sure.
Mtu kama Tom Daktari, mtu kama Sami Kioko, lakini pia saizi kuna comedians wengine ambao wanaibukia.
Ndio? Mm.
Kenya pale kuna mtu anaitwa Mokaya, kuna mtu pale anaitwa J Mo Destiny Jingli, by the way, comedians so wametuzidi kwa nafasi fulani, lakini pia sisi tupo, lakini kwa issue ya competition na Kenya bana hatujawazidi kwa chochote kile. Lakini kuna issue ya content creation bana, content creators wamekuwa wengi sana tunaona.
Mm.
Sasa kwenye mitandao ya kijamii kuna kama vile Instagram, TikTok na vitu vingine kama hizo hapo.
Mm.
Kenya wametuzidi kwa namna moja au nyingine, lakini pia kuna issue ya sports.
Mm.
Sports bana, unapoongelea sports kuna michezo aina tofauti tofauti, kuna riadha pale, kuna football, kuna netball, lakini general sports bwana, Tanzania tuko mbele ya Kenya.
Mm.
Ya, kwa sababu unajua unaposema sports kwenye kizazi kama hiki hapa zaidi sana tunazungumzia masuala ya football. Lakini kwenye issue ya sports Kenya labda wametuzidi kwenye swala la riadha.
Mm. Mm.
Ya, wale wanariadha labda Kenya wako mbele kidogo.
Yeah. Mm, ndio.
Lakini pia kuna issue ya filamu na movies. Issue ya filamu na movies bana, Kenya kuna namna fulani kwa kipindi kama hiki hapa, Kenya kama wako mbele fulani. Unajua wa wiki kama 4 zilizopita kuna moja kati ya waigizaji au wasanii wa filamu kutoka Kenya anaitwa Diana Luvanda bana, alipata shavu kwenda Nigeria kutengeneza.
Mm. Mm.
Na ukishaongelea filamu za Nigeria kuna kitu kinaitwa Ulaya kuna kitu kinaitwa Nollywood, Hollywood.
Hollywood. Hollywood. Hollywood.
Ile ya India inaitwaje? Bollywood.
Ya India Bollywood.
Sasa unapoongelea Nigeria kwamba kuna kitu kinaitwa Nollywood.
Nollywood.
Hiyo ndio issue ya filamu au movies kutoka pale Nigeria. So wasanii wamepata mashavu sana kutoka Kenya kwenda kucheza filamu za Kinigeria hizo kwenye soko la Nollywood. Lakini kuna issue ya siasa bana. Issue ya siasa ni kama tunagongana kidogo, unajua. Sema tofauti ya siasa ya Kenya na siasa ya Bongo ni kwamba siasa ya Kenya vurugu sana, unajua.
Yeah, sure.
Vitu vingine kama hivyo, lakini Bongo
Si huku kwetu peace, kila kitu peace.